Yes, mpenzi mtazamaji wa 4SN News, kwa majina naitwa Wijen Alex. Leo niko mtaa wa Kanindo. Leo nimekutana na kijana ambaye ana ushauri mzuri kwa wazazi, ana ushauri mzuri pia kwa vijana pia. Ana imani ya kwamba ukimsikiliza na ukafuata ushauri wake utakusaidia katika maisha. Asante na kukaribisha.
Yes, asante sana mtangazaji. Kwa majina yangu ninaitwa Edgar Eradius wa 4SN News. Nimekuja hapa kuwafundisha ama kuwaelimisha wamama wale ambao mna tabia ya kutukana watoto wenu, matusi madogo mnayoona madogo na makubwa. Wewe kama mama mzazi hutakiwi kumtukana mtoto wako maneno au matusi mabaya, kwa sababu wewe ndiye mtu wa kwanza ambaye umemleta duniani. Unatakiwa umtabirie na umtamkie maneno mazuri sana. Kwa mfano ukuta kama mama anamtukana mtoto wake, mbwa wewe, paka wewe, kenge wewe. Basi tufanye hivi, yeye sasa yeye ni mbwa, wewe ni nani? Wewe ni nani? Yeye ni mbwa, wewe ni nani? Haya, tuseme sasa wewe labda wewe sio mbwa, ni nani sasa? Wewe mtoto wako unamtukana mbwa, afu wewe unataka uwe nani? Utakuwa wewe, yaani unapomtukana mtoto wako, wewe ni mbwa, baba yake ni mbwa, mama yako ni mbwa. Tuseme tu uhalisia, yaani ndugu zake wote ni mbwa. Yaani ni mbwa kabisa kama wewe ambaye umewatukana. Hivyo basi ninawaasa na ninawasihi wazazi wa watoto wenu muache hayo mambo ya kutukana mtoto wako, kwani unamjengea mazingira yeye kuwa mbwa. Au nimefika mbali? Niko hapa hapa nawaambia ukweli na kuwajulisha jinsi tunavyoenenda katika dunia hii. Asante sana.
Yes, ndugu mtazamaji wa 4SN News, na imani ya kwamba umejifunza kitu kutoka kwa kijana huyu. Kwa wale wazazi ambao mna tabia hizo za kuwatukana watoto, na imani ya kwamba kuanzia leo mtakuwa na tabia nzuri na mtawafundisha mambo mema watoto wenu. Asante sana, endelea kufuatilia 4SN News na usisahau kusubscribe na kucomment pia. Mungu akubariki.